Mshike mshike mjini Kitengela. Maafisa wa polisi wa utawala na wale wa kawaida wakikabiliana na wahudumu wa bodaboda. Makabiliano ambayo yamesababisha kujeruhiwa kwa watu watano. Hii ni baada ya maafisa wa polisi kuanzisha msako dhidi ya wahudumu hao kwa msingi kuwa kuna wahalifu miongoni mwao. Haya yalijiri baada ya kujeruhiwa kwa wahudumu wawili wa bodaboda kwa kupigwa risasi usiku wa kuamkia leo. Uamuzi wa kufanywa kwa operesheni hiyo uliafikiwa baada ya kikao kati ya wakazi wa mji huu na maafisa wa usalama na wale wa utawala. Wakazi wengi wa Kitengela, haswa walinzi, waliwalaumu wahudumu wa bodaboda kwa kuwasitiri wahalifu. Ndiposa operesheni ikaanzishwa ya kuwaondoa wanabodaboda hao mjini Kitengela. Hatua hii haikuwafurahisha wahudumu hao, kwani walijitokeza na kuwakabili maafisa wa polisi kwa mawe. Maafisa wa polisi walifanikiwa kuwafurusha wahudumu hawa, ingawa mji wa Kitengela ungali mahame, huku hofu ikitanda kuwa huenda wahudumu hao warejee kwa vishindo. Ghasia hizi zinajiri wiki moja tu baada ya wafanyabiashara wa mji wa Kitengela kukabiliana baada ya tofauti kuzuka kuhusu nafasi katika soko la mjini Kitengela. Watu wawili waliuawa katika ghasia hizo. Alex Kiarie, QTV.